Karibu tena mtazamaji. Seneta Tomkin Baraza anasema mafunzo ya TPD ni mazuri japo ni mzigo mkubwa kwa upande wa walimu. Tume ya huduma kwa walimu igharamie ada hiyo na pia mafunzo hayo yagatuliwe kwa taasisi mbalimbali kote nchini. Walimu wengi wamegatuliwa na likizo fupi hutembelea familia zao. Kabe CB Pavlov anasema kwa TSC kuondoa vibaraka ambao wako huko kwa mikakati ya kuvuruga tasnia ya walimu kwa jumla. Jared Matsiva anasema jambo Zubeda, si jambo. Kwangu mimi nimekanganyika kiasi, sababu walimu wana tetesi fulani na upande mwingine viongozi wao wanasema pendekezo la serikali TSC ni bora. Na hapo labda mwalimu ndio niulize haswa tatizo kuu liko wapi? Ni kwamba kanuni hizi mpya au mafunzo yanayodhamiriwa hayafai, si mazuri, au ni jinsi mikakati hii imependekezwa ndio haifai, au ni kwamba hamjaelewa kama walimu ina faida zake au utekelezaji wenyewe utakuwa vipi? Ni kwamba hamjaelimishwa, hamjapitishwa kupitia kanuni hizi kuzielewa, au haswa ni wapi kuna tatizo?
Naam, shukran Zubeida. Mwanzo nitaje kwamba haya masomo ya Teacher Professional Development yanafanyika katika mataifa mengi kote ulimwenguni. Hata ukiangalia mataifa ambayo yanafanya vizuri kielimu yana Teacher Professional Development ambayo inafanywa kwa njia ambayo imepangwa. Hapa nchini Kenya, na jinsi ambavyo mzalendo Tomkin Baraza amesema kwamba walimu hawa kuambiwa walipie, na TSC ilikuwa imeanza hatua hii ya kuwalazimisha walimu kufanya haya mafunzo mwaka wa 2016, na wakati huo alikuwa katibu mkuu wa KNUT Bwana Wilson Sossion akaenda mahakamani na mahakama chini ya Jaji Brian Ongaya akasema kwamba haya mafunzo kwanza fanyeni ile tunasema ni consultation, mashauriano baina ya wadau wote ili muweze kuendeleza juhudi hizi za TPD. Na lakini sasa wakati ambapo ameingia afisini yule katibu mkuu wa KNUT Bwana Collins Oyuu akaenda mahakamani akaondoa zile kesi ambazo zilikuwa zimewalinda walimu, na ndio maana umeona tume ya huduma za walimu sasa inasema lazima kila mwalimu arudi darasani. Kwa hivyo swala hilo la walimu kugharamia, hakuna mahali popote duniani utasikia kwamba mwalimu ndiye anagharamia mafunzo yake. Alafu pili, walimu wanalalamika kwamba mbona mwalimu atoke Kisii na kutoka aje hapa Nairobi Mount Kenya University kupokea hayo mafunzo, mbona hayo mafunzo yasifanyike katika vyuo kama vile Kisii University? Na hilo ni jambo ambalo kwa kweli linaonyesha jinsi ambavyo hapa nchini Kenya bado hatujaanza kufanya mambo kwa wazi, kwa sababu huwezi ukamweleza mtu yoyote kwamba hivi vyuo, chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Egerton, Moi, kwamba vyuo hivi havingeweza kufanya haya mafunzo.
Kwa hivyo ni kuna vyuo fulani ambavyo vimechaguliwa kuendesha haya masomo,
Kuna vyuo vinne ambavyo vimechaguliwa na hivyo vyuo vyote viko hapa Nairobi. Kwa hivyo inamaanisha hao walimu watakuwa Mombasa, Kericho, watakuwa wanakuja hapa Nairobi kuja kusomea hapa. Watakapokuja hapa Nairobi, Zubeida, wajua lazima mtu atafute mahali pa kuishi, pesa za masurufu ile pocket money, lazima atafute pesa za chakula. Kwa hivyo mtu anauliza inawezekanaje? Na ndio maana jambo hili linafaa hata kuwatua moyo hata wasomi hapa nchini Kenya na wahusika mbalimbali na wadau mbalimbali kwamba hatua hii ya TSC kuamka tu na kusema hivi vyuo vinne na kila mtu anakubali na maisha yanaendelea, basi inaonyesha hata kidemokrasia hapa Kenya tuko nyuma.
na sijasikia ukitaja chuo ambacho ni cha binafsi, cha umma. Ni kwamba kuna vyuo ambavyo vimechaguliwa ni vya binafsi peke yake, na mmeuliza kwa nini?
Kuna chuo cha umma, kuna chuo cha umma Kenyatta University, kuna pia MKU ni private university, kisha kuna Riara Private University, kuna Kenya Education Management Institute, hiyo ni ya serikali.
Na
Kwa hivyo kuna vyuo viwili hapo ni vya kiserikali. Na hapo ndo tunasema kwamba kuna shauku fulani, mbona ni vyuo hivi vinne? Mtu anauliza, unaweza ukamshawishi mtu yoyote kwamba chuo kikuu cha Nairobi ambacho kimewafunza walimu miaka ya zamani hadi sasa, mbona hakikupewa huo uwezo? Na yani jambo hili tu linaudhi kwamba mwalimu atoke Kisumu aje hapa Nairobi kuja kupokea hayo mafunzo. Hilo jambo linaudhi. Ukiangalia taifa kama vile Japan, walimu wanafanyiwa mafunzo mahali ambako wako. Serikali za local government zile kama serikali za kaunti hapa zinahusishwa kufanyia walimu hayo mafunzo, na mafunzo yanatofautiana kwa sababu huwezi ukampatia mwalimu wa Nairobi mafunzo sawa na mwalimu ambaye yuko West Pokot. West Pokot the needs are very different. Kwa hivyo walimu walishtuliwa sana na hatua ya TSC ya kusema hakikisha kila likizo Unajua, na hapa tunazungumzia walimu ambao wamekuwa delocalized. Kuna baadhi ya walimu ambao ni wana miaka 30. Unapata mwanadada ana miaka 30 amekuwa delocalized, ameacha bwana yake hapo, ameenda kufanya kazi kwingine. Na huyu mwanadada anatarajia ile likizo atapata ndiye ataenda kumuona bwana yake na watoto wake. Sasa hizi anaambiwa lazima uende TPD na lazima ulipe kwa hela zako.
Na ili kuelewa Mwalimu Wafula, kwa nini vyuo hivi labda vimechaguliwa hivi vinne, haswa mnapoelezwa kwamba mrudi shuleni kuendeleza masomo au kuimarisha ujuzi wenu, ni ujuzi wa aina gani? Kwa sababu labda huenda wakasema kwamba labda hizi shule ndizo ziko na teknolojia ambayo inafaa ama walimu ambao wanafaa au kozi ambazo zinafaa. Haswa mnapoelezwa kwamba mrudi, muongeze maarifa, masomo, ujuzi, ni ujuzi wa aina gani? Mnarudi shuleni kufanya nini? Na pia wakuu wenu wanasemaje kuambatana na swala hili? Mmeweza kuketi nao? Kwa sababu alivyosema Ondimu ni kwamba si kwamba swala hili limeanza sasa, lilianza 2016 na kesi jaji akasema kwamba kuwe na mashauriano, lakini wakuu wenu wa sasa wakaondoa kesi hiyo mahakamani. Haswa mmeketi nao mkazungumza nao na wanasemaje?
Dadangu Zubeda, nashukuru sana, nashukuru Mungu kwa swali ambalo umeniuliza. Wajua, ukitaka kuangamiza boma la mtu, kwanza unachofanya unastahili kufanya, usimtafute mtoto wa mtu, tafuta baba ya mtu, kisha utapata kubomoa boma hilo haraka sana. TSC, kurudi shuleni si tatizo. Wengi wetu tumerudi shuleni, hata Ondimu ndugu yangu amerudi shuleni. Tuna walimu leo hii kupata walimu wa shule za msingi ambao hawajarudi shuleni kupata shahada ni wachache mno, wamerudi shuleni wakasoma. Swali jinsi TSC ilivyoweza kupata vyuo hivi vinne ambavyo inasema kwamba ndivyo vitakavyotoa mafunzo, walikuwa na vigezo vinne jinsi nilivyosoma kwenye mtandao wao. Kwanza walikuwa wanaangalia chuo ambacho kina wahadhiri wa kutosha. Pili, walikuwa wanaangalia chuo ambacho kina vifaa vya kutosha kwa minajili ya kuelekeza wanafunzi watakaoenda kusoma au walimu watakaoenda kusoma. Tatu, walikuwa wanaangalia chuo ambacho angalau kina matawi katika kila kaunti au katika kaunti ndogo katika kila eneo. Nne, walikuwa wanaangalia chuo ambacho kina vifaa vinavyowezesha utekelezaji wa mafunzo hayo ya TPD. Ukiangalia vizuri vyuo ambavyo vilichaguliwa, Chuo Kikuu cha Riara, Chuo Kikuu cha Mount Kenya, Chuo Kikuu cha Kenyatta, kisha kiwa Chuo Kikuu cha Kemi. Hebu niambie kwamba je, unaweza linganisha chuo kikuu cha Riara na chuo kikuu cha Nairobi? Unaweza linganisha chuo kikuu cha Mount Kenya na chuo kikuu cha Jomo Kenyatta? Tangu miaka ya kitambo, miaka ya awali, walimu wengi bora Kenya hii waliokuwa walimu bora zaidi wa somo la sayansi katika vyuo vikuu, shule za upili, wengi walitoka Kenya Science. Leo hii Kenya Science ilichukuliwa na chuo kikuu cha Nairobi. Mbona chuo kikuu cha Nairobi ambacho kina karibu matawi kila katika maeneo mengi hakikuchukuliwa? Hebu angalia, je, wale wahadhiri katika vyuo hivyo. Tatizo ambalo liko hapa ni kwamba TSC haiambii walimu ukweli. Swala pili, Zubeda, wewe unafanya kazi hapa na nafurahi unafanya kazi hapa. Je, kampuni hii ikiamua kwamba wewe Zubeda unastahili uende chuoni ujifunze mambo hili na hili na hili, ni kampuni itakulipia mafunzo hayo ama ni wewe utajilipia? Je, usipojilipia watakufuta kazi au watakunyang'anya kile cheti cha huduma ya kazi yako? Sasa TSC inaposema ya kwamba mwalimu asipoenda katika mafunzo yale ya Teachers Development Program ataweza kunyang'anywa cheti chake cha huduma za walimu. Kwani walimu ni uendeshaji wa gari, kwamba pengine tunastahili hiyo driving license yako inafaa iweze kusanifishwa kila mwaka. Tatu, walimu hawa hawajakataa kurudi shule.
Wengi wao wako shuleni. Hata leo hii kuna wengine ambao wamechukuliwa na tume ya mtihani, baraza la mitihani la Kenya, wanajifunza mafunzo yao katika vyuo tofauti, maeneo tofauti Kenya hii, kwa minajili ya ukaguzi wa mitihani ya kitaifa ile KCPE na KCSE. Na walimu wale wako katika mafunzo yale katika vyuo hii kwa gharama ya gharama baraza la mitihani. Swali ni hili, mbona TSC inamlazimisha mwalimu huyu ambaye yupo katika taasisi hii, yupo katika tasnia hii, yupo katika huduma ya walimu, kwamba asiposoma kwa miaka 5 atanyang'anywa kile cheti cha kazi? Swali ambalo hawa jamaa wanao bwana huyu Oyuu wa KNUT na huyu bwana Akelo Misori wa KUPPET hawajaangalia kwamba je, mwalimu, ili mtu aitwe mwalimu huwa anapitia hatua gani?
Naam, nimsikize mwenzako.
Swali ambalo lazima tuulizane ni hili. Na swali ambalo tunafaa tuulize ni hili. Baada ya mafunzo ya miaka 5 katika vyuo hivi vinne vilivyoteuliwa, ni nani atakayetunga mtihani wa kutathmini wanafunzi walimu hawa kwamba wamefuzu katika kipindi cha miaka 5?
Aya, hebu nimsikize mwenzako hapa studioni kwa sababu muda ndio huo umekwisha na ninaona tumesalia na kama dakika moja peke yake. Suluhu itakuwa ni ipi? Kwa sababu sasa hamzungumzi kwa sauti moja na mwajiri, hamzungumzi kwa sauti moja na wakuu wenu ambao ni wawakilishi wenu wa kutetea maslahi yenu. Suluhu itakuwa ni ipi? Sasa itakuwa ni migawanyiko kila sehemu na itakuwa na athari gani?
Zubeida, naam. Zubeida, sasa hivi ukiangalia walimu wengi hapa nchini wana hasira sana kwa sababu ya mambo kama haya ambayo tume ya kuajiri walimu inafaa kufanya. Na nadhani hapa ndo bunge inafaa kuingilia kati, kwa sababu ukiangalia TSC maamuzi ambayo inafanya, hata uliona wabunge wanalalamika, wanasema sisi hata hatujui kuhusu hizi sheria mbona hazikuletwa bungeni tuweze kuzipitisha. Kwa hivyo hata kuna haja ya hawa ambao wanataka kubadilisha walimu kitaaluma, pia wao wanafaa kupitia mafunzo fulani jinsi ya kuwahusisha hawa wadau. Kwa hivyo kuna haja ya kuwahusisha walimu. Walimu nchini Kenya sasa hivi, Zubeida, useme kwamba walimu wanafaa kuenda mafunzo ya kitaaluma, watasherehekea, lakini ukisema kwamba kwa kutumia pesa zao, basi hapo utakuwa unawaathiri, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuwa nikishadidia mabadiliko katika sekta ya elimu, kwa sababu sasa hizi ukiangalia hata matokeo ya KCSE mwaka ujao tutakuwa tunachanganua matokeo ya KCSE hapa na robo tu ndio watakuwa wamepita. Inamaanisha kwamba kuna tatizo hata miongoni mwa walimu.
Unajua, mlipofanya uchaguzi wenu tulielezwa kwamba sasa ndio mwamko mpya, lakini sasa hauonekani kuwa ni mwamko mpya, inakaa ni kama mambo yanarudi nyuma.
Ya, ni
Kwa nini? Na nyinyi ndio mliwachagua hawa viongozi wapya.
kwa sababu viongozi tuliwachagua na walikuwa wanatufanyia kazi vizuri, yule ambaye ni Bwana Wilson Sossion.
Na
Sasa hivi kila mwalimu anajuta ni kwa nini Bwana Oyuu aliweza kuchaguliwa hata kama yuko hapa kujitetea. Na ukiangalia sasa hivi hata jinsi ambavyo anazungumza hatoi matumaini kwa walimu. Sasa hivi ile KNUT imekuwa ni kama ofisi nyingine ya TSC. Taarifa ambayo inatolewa na TSC ndio ambayo KNUT inatoa. Kwa hivyo hakuna tofauti kabisa. Ni ile tunasema kwa Kiingereza, teachers are on their own. Ndio maana tunaomba bunge iweze kuamka, hata rais mwenyewe. Hili ni swala ambalo hata rais anafaa kuingilia kati, kwa sababu sasa hivi walimu wametamauka kutokana na hii hali ya kudhulumiwa na mwajiri wao.
nadhani nitamtafuta nimsikize upande wake huyu mkubwa wenu wa sasa, tuweze kuelewa haswa tatizo linaingilia wapi, kwa sababu wakati ambapo kama walimu hamzungumzi kwa sauti moja inakuwa kwamba kuna tatizo kubwa sana.
Naam.
Tumekuwa naye mwalimu Jasper Ondimu ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Saika Highway Academy. Asante sana, na tunatumai kwamba suluhu itapatikana. Na tumekuwa naye mwalimu Wafula wa Wafula ambaye ni mwalimu na mwandishi wa vitabu. Asante sana mwalimu. Tutakuwa tukijadili swala hili kwa mapana zaidi ili tuone iwapo suluhu ya kudumu itapatikana. Muda usio mrefu tunarejea na awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki, na kusihi usiondoke.